Nikurudishe nyuma kidogo katika historia yako ya muziki.
Ndio.
Tungependa kujua pia labda wewe unaweza kukadiria kwamba ni muda gani ulikuchukua mpaka sasa ukaweza kuuelewa vizuri ule muziki na labda ukaanza kujihusisha sasa na kwaya, labda kuandika nyimbo na vitu kama hivyo.
Ukizungumza namna hiyo, kwa sababu ningekuwa labda nimekwenda shuleni moja kwa moja kwa ajili ya muziki ningeweza kuupima muda huo, lakini kadiri ninavyoendelea kuishi na kufanya kazi hivi na mpaka leo naona kama kila siku ni kama niko najifunza kwa sababu unapotengeneza nyimbo huwezi ukatengeneza aina ile ile, unakwenda unafikiria kwamba ni hivyo unapofanya hivyo na kusoma vitu vingine ndivyo unavyoendelea kwa kweli, lakini muda ule wa kukamata pamoja hivi siwezi kukadiria.
Ndio. Safi kabisa. Na labda unaweza kukumbuka katika tungo zako, eh? Ni tungo ipi ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuiandika baada ya kujua?
Hapo inakuwa ngumu kukumbuka kwa sababu lakini kuna wimbo mmoja ambao nimeanza tangu mwaka 1982 kutengeneza wimbo, lakini sasa wimbo nao nikiutaja huu haukuwa rasmi kwa maana ya kwamba sasa kanisani hata leo unaweza ukaukuta. Ilikuwa tulialika wanakwaya wa Kirumba walikuja kule Ngudu.
Ndio. Ndio.
Sasa walipofika pale babu alitengeneza nyimbo na yeye nini, lakini na mimi niliandika wimbo pale tunawashukuru, maana walikuja kututembelea sisi, alafu walipoondoka, kawaida mgeni ndio anapewa zawadi, lakini wenyewe walifika kanisani pale wakati wanaaga wakatoa zawadi, wakatupa zawadi sisi
Wenyeji.
wenyeji. Sasa kwa kweli niliandika mimi, tunawashukuru kwa zawadi zenu mlizozitoa kwa ajili yetu. Ilikuwa kawimbo hako na kakumbuka, ndio naona kama kalikuwa ka kwanza, ingawaje babu alikarekebisha rekebisha kakakaa sawa, lakini kalikuwa ndio nahisi ka kwanza.
Na wewe sasa baada ya kuandika huo wimbo, watu sasa mbalimbali wakaimba kwaya na kadhalika, wewe binafsi ulijisikiaje baada ya kuona sasa wimbo wako uliouandika umeweza kuwafikia watu?
Kwa kweli ilikuwa ni raha kwa sababu nilizoea kuona nyimbo za vitabuni za kina Nyundo za kina nani tunaimba hizo, alafu na babu yeye kwa sababu tayari alikuwa ni mtunzi wa siku nyingi, lakini kuona na wakwangu wanakwaya wamekaa, kwa kweli nilikuwa hata midomo inanicheza cheza kwa maana wakwangu leo watu wameketi pale wanaimba wimbo nilioandika mimi. Nilifurahi kwa kweli kuona hivyo.
Pia napenda kidogo nikurudishe tena nyuma katika historia yako wewe na babu ambaye babu yako ambaye alikuhamasisha kuingia katika huo muziki mtakatifu.
Karibu.
Je, unaweza kukumbuka vitu ambavyo babu alikuwa anafanya mpaka wewe ukimuona unasema mimi nataka kuwa kama babu nijue muziki? Ni vitu gani ambavyo sasa wewe vilikuchochea?
Mimi nilikuwa napenda sana ule ufundishaji wake, hata wanakwaya kama watakuwa wanafuatilia wale tuliokuwa Ngudu zamani miaka ile ya 80, hakuna mtu ambaye alikuwa hapendi ufundishaji wa yule babu, kwa sababu alikuwa huchoki hata anapoimbisha, alikuwa na mbwembwe mbwembwe nyingi za anapoimbisha, yani hata vile namna yake ile ilikuwa inavutia kiasi. Nikasema na mimi nikiwa muimbishaji nitakuwa na manjonjo kama hiyo. Na kwa kweli ukinikuta mazoezini huwa sinyooki tu kama nyoka hivi, lazima kuna visindikizio vingine vya kumfanya unayemkumbuka yeye hajui wewe umesoma sauti ile pale, alafu unamwambukiza kupitia sikio lake. Sasa akikaa tu unamwangalia mwisho hasikii raha ya zoezi, lakini vile vionjo vyako vingine sasa toka mtu anafuatilia vizuri. Nilipenda sana hiyo kwa babu yangu yule.
Naam. Tumshukuru sana babu ambaye ameweza kukuhamasisha mpaka leo umeweza kuwa huyu ambaye tunamuona anaweza kulitumikia kanisa kwa njia ya uimbaji. Ningependa pia kukuuliza kitu kimoja.